Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini akutaka. Akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa deni. Basi wajoli wake walipoona yaliyotendeka walisikitika sana. Wakaenda wakamweleza bwana wao yale yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamuita akamwambia, ewe mtumwa muovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Neno la Bwana. Wapendwa masista, wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa, na mtu amenitukana. Alipoelezea yale mazingira, baba yake akajua ni mwangwi tu, akasema ngoja turudi, nitakachokuwa nasema unarudia. Akasema he, sema mtoto mzuri, mtoto mzuri, utafanikiwa, utafanikiwa. Ikawa ni mwangwi. Maisha ni mwangwi, unalosema linakurudia na neno linahumba. Ninaomba sasa tujibariki kwa maneno nitakalolisema. Mungu ni mwema. Mungu ananipenda. Watu wananipenda. Nitafanikiwa. Nitakuwa mtakatifu. Mimi ni mstahimilivu. Mimi ni mnyenyekevu. Nitatajirika. Mimi ni kisura. Mbona nasema kwa sauti ya chini? Mungu haumbi takataka. Mungu haumbi sura mbaya. Kwa hiyo huo ni mwangwi, unajibariki. Bikira Maria alijibariki akasema vizazi vyote wataniita mbarikiwa, na kweli tunamuita mbarikiwa. Maisha ni mwangwi, unachosema kinakurudia. Hata Yosefu aliwaambia ndugu zake mtaniinamia. Sema dogo, unasemaje?
Tutakuinamia. Okay. Tutaona. Wakamuuza. Lakini baadaye walimuinamia kweli. Ilipokuja njaa wakamkuta ni kiongozi. Neno linaumba. Maisha ni mwangwi. Unachokisema kinakurudia katika maisha. Na msamaha ni mwangwi. Sasa msamaha hauna kikomo. Mtakatifu Simoni Petro yeye alikuwa anafikiria saba, nisamee mara saba. Alikuwa na mtazamo finyu wa msamaha, kwa sababu katika kitabu cha Mithali inasema mtakatifu anatenda kosa mara saba kwa siku. Kwa hiyo akafikiria kama anatenda kosa mara saba, itabidi sasa aombe msamaha mara saba. 1, 2, 3, ikifika saba, aha, ni kikomo. Yesu akasema hapana, hapana, ni 7 mara 70. Yaani msamaha hauna kikomo, hauna idadi. 7 kwa Wayahudi ni namba timilifu, ni namba kamili. Kama na sisi tulivyo na makabila mbalimbali hapa Tanzania yana namba. Kwa Wahaya namba kamili ni namba 9. Msichana akiwa anachumbiwa anapeleka senene 9. Kwa Wamasai namba kamili ni 4, labda kwa sababu ya miguu minne ya ng'ombe. Lakini kwa Waisraeli palikuwa na namba zao, namba special. 7 ilikuwa ni namba kamili. Yaani unaendelea kufanya kitu kwa ukamilifu wake, hakuna idadi. Yaani unasamehe hata watu wa aina, hakuna idadi ya aina, na hakuna idadi, unasamehe hata vitu. Sokrates alisema mimi katika maisha nitaacha kukasirika. Alipoona mtu anafungua mlango unakataa, anaugonga kwa ngumi mpaka anachubuka, atasema nitaachana na hasira. Na ndio hilo somo la Yoshua bin Sira linatuambia kuachana na hasira. Kuna mtoto mmoja alimuuliza baba yake, hivi baba, vita uanzaje? Baba akasema mfano vita ya pili ya dunia ilianza wakati Ujerumani ilivamia Luxembourg. Mama akasema usimdanganye mtoto, vita haikuanza namna hiyo. Baba akasema nazungumza na wewe, nazungumza na wewe, naweza kukuchapa, nazungumza na wewe. Mtoto akasema baba, nimeshaelewa namna vita inavyoanza. Hasira hasara. Hasira ni kichaa cha muda. Kwa hiyo pointi ya kwanza na sifa ya msamaha, msamaha hauna kikomo, msamaha hauna mipaka. Pointi ya pili kuhusu msamaha, msamaha ni kisasi kilicho bora. Ukitaka kulipa kisasi, samehe. Msamaha ni somo la kwanza nimeongelea juu ya kisasi, lakini kisasi kilicho bora ni samehe. Kwa sababu ule mtindo wa jicho kwa jicho utatuacha wote tusiwa vipofu. Mtindo wa jino kwa jino utatuacha wote tusiwa vibogoyo, hatuna meno. Msamaha ulio bora, kisasi kilicho bora ni kusamehe. Ndio maana Yesu msalabani alisema Baba uwasamee. Wamempiga, Baba uwasamee. Wamemtemea mate, Baba uwasamee. Kisasi kilicho bora. Point ya tatu, kusamehe ni kumfungua mfungwa na utagundua mfungwa ni wewe. Kusamehe ni kumfungua mfungwa na utagundua mfungwa ni wewe. Nelson Mandela alipofungwa miaka 27 Afrika ya Kusini, alipotoka gerezani alipiga hatua tatu hivi, akatazama nyuma, akasema hawa walionifunga miaka 27 nisipowasamehe, ingawa nitakuwa nje ya gereza, nitakuwa kwenye gereza la chuki. Akasema nimewasamehe, akaendelea na maisha. Papa Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu alipigwa risasi na Ali Agika tarehe 31 Mei mwaka 81, lakini akamtembelea Ali Agika akasema nimekusamehe. Kwa hiyo msamaha ni kumfungua mfungwa na utagundua mfungwa ni wewe. Msamaha ni upendo, ni kujipenda. Na uwezi ukajipenda mara moja mara mbili. Huwezi ukajipenda mara moja mara mbili. Usi unajipenda sana. Kwa hiyo msamaha ni kujipenda, ni kujitendea mema, maana chuki humchoma anayeitunza. Ndio maana sifa mojawapo ya upendo ni kusamehe yote. Kuna mwanamke na mwanaume waligombana, wakasema tuandike makosa yetu yote. Mwanamume akaandika kurasa 4, Mwanamke akaandika ukurasa mmoja. Mwanamke alipochungulia akaona hizo kurasa nne, akasema umeandika nini? Kwani mimi ni mchawi? Mimi naroga? Mimi naua watu? Kurasa nne vitu gani umeandika? Akasema nipe ulivyoviandika nisome, alafu na mimi niweze kuongezea. Yule mama alipoanza kusoma alilia machozi. Yule baba hajaandika kosa lake lolote. Alikuwa ameandika maneno mawili matatu yanafanana. Nakupenda, nakupenda sana. Nakupenda, nakupenda sana. Nakupenda, nakupenda sana. Hakuandika kosa. Msamaha ni umbo la mwisho la upendo. Msamaha ni apex ya upendo. Msamaha ni kupenda upeo. Maana usiposamehe unatenda uhalifu. Na usiposamehe panakuwepo na wakosaji wawili, yule aliyekukosea na uliyemnyima msamaha. Msamaha ni tiba ya kisaikolojia. Kuna mtu mmoja alisema, mimi nawaonea wivu wa Kristo, maana mna mtu wa kuwasamehe, sina mtu wa kunisamehe maishani. Yesu anasamehe. Na anasema Baba uwasamehe. Kwa hiyo pointi nyingine, msamaha ni sala. Akusema nimewasamehe, alisema Baba uwasamehe, ili atufundishe hiyo sala, tutumie hayo maneno. Ukitendewa vibaya, Baba uwasamehe. Wambea, Baba uwasamehe. Chakubimbi, Baba uwasamehe. Wapita njia wanaokutukana, Baba uwasamehe. Yaani anataka ile iwe sala. Ndio maana akusema mimi nimewasamehe, akasema Baba uwasamehe, ili iwe sala tuendelee kuirudia. Mwambie jirani yako, Baba uwasamehe. Msamaha ni hitaji la kisaikolojia. Kuna mahitaji ya kisaikolojia, tunahitaji kupendwa, ni hitaji la kisaikolojia. Lakini na msamaha ni hitaji la kisaikolojia. Msamaha ni kutakasa kumbukumbu. Msamaha ni kutakasa kumbukumbu. Kwa misingi hiyo, msamaha ni dawa na kutosamehe ni sumu. Kutosamehe ni kama kunywa dawa ya panya ukifikiri ni panya atakayekufa. Dawa ya kuua panya ukifikiri ni panya atakayekufa. Chuki humchoma anayeitunza. Msamaha ni manukato. Msamaha ni manukato ambayo huwa huachia kisigino kinacholigonga. Unaweza ukakanyaga huwa, lakini umelikanyaga linakuachia manukato. Msamaha ni manukato. Umempiga mtu anakusamehe. Wewe amepata kofi lakini anakuachia manukato. Msamaha ni manukato. Mwambie jirani yako, msamaha ni perfume. Msamaha ni manukato. Ndio hiyo Yesu anaiongelea kusamehe. Lakini yule mtu tulimsikia, yule mtumwa amesamehewa deni lake. Baada ya kusamehewa akaenda akamkamata mjoli mwingine anayemdai kitu kidogo tu. Yeye amesamehewa lakini akataka kusamehe. Bwana mkubwa aliposikia akasema muweke jela, akampeleka kwa watesaji. Kwa sababu gani? Maisha ni mwangwi, kutosamehe kunarudisha kutosamehe. Msamaha ni kutakasa kumbukumbu, na msamaha ni mzigo mwepesi. Msamaha unabebeka, lakini kutosamehe akubebeki. Kisasi akibebeki. Martin Luther King Jr. wa Marekani alisema, nimeachana na chuki kabisa, maana chuki ni mzito, ni mzigo mzito aubebeki. Nilienda kutoa mpako wa wagonjwa kwa jamaa mmoja, alikuwa na ugomvi na kaka yake, ugomvi wa muda mrefu. Sasa nikawapatanisha na ndugu yake. Baada ya kuwapatanisha, nikampaka mpako wa wagonjwa na mambo mengine, lakini wakati nataka kuondoka akasema, Father, nashukuru sana umenipatanisha na kaka yangu. Haya yote uliyoyafanya, na niendapo nitaaga dunia. Nisipoaga dunia asikanyage hapa. Kwa hiyo yeye alikuwa hajasamehe, ana moyo wa kusamehe. Kusamehe Ni kutakasa kumbukumbu. Kusamehe ni mtazamo chanya. Unakuwa na mtazamo chanya katika maisha. Unajiweka katika viatu vya Yesu unaposamehe. Na katika maneno hayo Baba Mtakatifu akielezea mtazamo chanya wa msamaha, Papa Francis alituambia hivi: usililie ulichokipoteza, pigania ulichonacho. Usililie kilichokufa, pigania kinachozaliwa katika wewe. Usimlilie yule aliyekuacha, mpiganie yule aliyeko na wewe. Usiwalilie wale wanaokuchukia, wapiganie wale wanaokupenda. Usililie jana yako, pigania juhudi zako za sasa. Usililie mateso yako, pigania furaha yako. Kwa mambo yanayotendeka tunajifunza kuwa hakuna jambo ambalo haliwezekani kutatuliwa. Endelea mbele, endelea kuchapa kazi, endelea kupenda watu, Mungu anajua. Unatakasa kumbukumbu. Kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Kuna mtoto mmoja alienda kwa mjomba wake, wakampikia inzi. Akasema nikienda nyumbani nitawaambia umenipikia inzi. Wakasema ngoja tumfurahishe asahau. Wakampikia wali. Sema ukienda nyumbani utasemaje? Sema nilipofika walinipikia inzi, baadaye wali. Sema mbona hajasahau, mnunulie viatu. Wakamnunulia viatu. Sema ukienda nyumbani utasemaje? Sema nikifika nyumbani nitawaambia nilipofika walinipikia inzi, baadaye wakanipikia wali, wakanunulia viatu. Sema jamani, mpige shati, mpige shati, naona hajasahau. Wakamnunulia shati. Alipofika sema utasemaje? Sema nitasema nilipofika wanipikia inzi, wakanipikia wali, wakanunulia viatu, baadaye wakanipatia shati. Alikuwa hajasahau. Unaposamehe unatakasa kumbukumbu. Msamaha haubadili historia. Msamaha unabadili mtazamo. Msamaha unabadili mtazamo wako, na hiyo inakusaidia katika maisha. Maisha ni mwangwi. Unachokisema kinakurudia, unachokitenda kinakurudia. Tumsifu Yesu Kristo.